Kwanza niwakaribishe wananchi wote katika nchi yetu ya Tanzania waje Katavi wajionee. Mimi nawasisitiza sana waje wawekeze katika sekta ya utalii. Wana uwezo wa kujenga camps za kufikia watalii wetu wanaotoka nchi mbalimbali. Hapa alishaifika hadi balozi wa Marekani Tanzania. Alishapumzika akalizika na wanyama aliokutana nao. Hakumkosa mnyama aliyekuwa anamhitaji hata mmoja. Lakini jambo la pili, watu ambao nawakaribisha kuja kuwekeza kwenye sekta ya madini. Tuna madini ya kutosha. Maana yake ni kwamba wanaweza wakaja kuwekeza ili tuweze kuendelea kuongeza pato letu la taifa. Lakini sekta ya tatu ambayo wanaweza kuwekeza ni sekta ya kilimo. Kwanza kuandaa, kuna mashamba makubwa yapo, wanaweza kulima na wakazalisha mazao ya kutosha. Lakini jambo la pili, kwenye upande wa kilimo wanaweza kaanzisha viwanda vidogo vidogo vya kusindika mazao kama vile mpunga pamoja na karanga, ufuta pamoja na mazao mengine kama vile pamba. Kwa hiyo hapa pia tunawakaribisha pia wawekezaji katika sekta ya mifugo, kwa sababu tuna mifugo ya kutosha na tuna maziwa ya kutosha, tuna asali za kutosha. Maana yake ni kwamba wanaweza wakaja wakawekeza katika sekta hizo, maziwa, asali, pamba na kadhalika, pamoja na nyama. Maana yake ni kwamba viwanda vya nyama vikajengwa, viwanda vya kusindika maziwa vikajengwa na viwanda vya kusindika mazao ya nafaka, kwa mfano mpunga na mazao mengine. Tunawakaribisha sana wawekezaji katika mkoa wetu wa Katavi. Lakini sehemu nyingine ambayo kuweza kuwekeza kwenye hoteli, kwa sababu mji wetu unakuwa kwa kasi. Na sasa hivi tunavyoenda kufungua utalii, kwa maana kwamba kwa kutumia hizi ndege zetu pia zinakuja na vivutio vingine. Maana yake ni kwamba tunawakaribisha sana wawekezaji ambao watakuja kujenga hoteli za kisasa ili wananchi waweze, kabla hawajaenda kutalii, basi waweze kufikia kwenye hoteli za kisasa kabisa na waweze kufurahia mazingira yaliyopo katika mkoa wetu wa Katavi. Sekta nyingine ambayo ningependa ni waombe wawekezaji waje wawekeze katika fukwe zetu za Ziwa Tanganyika ambazo zina mazingira mazuri kabisa kupumzika na miji imekuwa kabisa huko Ikola na kadhalika. Maeneo yale yanahitaji wawekezaji wa kutengeneza bichi na watu kuja kupumzika na kadhalika kwa ajili ya kuendelea kuongeza hamasa katika sekta ya utalii. Lakini pia sio mbaya kwa sababu kuna uvuvi katika Ziwa Tanganyika, wakaja kuwekeza katika sekta ya upande wa samaki ambako namna moja au nyingine ni jambo pia lipo katika mkoa wetu wa Katavi. Lakini pia kuna ile fursa ya kujenga camps kabla watu hawajaenda kutalii, basi kuna kuwa na makampuni mbalimbali ambayo yanajihusisha na mambo ya tour guide, lakini pia watu kuja kujenga vyuo. Hapa kwetu hatuna chuo kikuu hata kimoja au chuo chochote zaidi ya chuo cha VETA na vyuo vingine vidogo vidogo vya maendeleo ya jamii ya vijiji na kadhalika. Kwa hiyo tukipata wawekezaji katika vyuo vikuu, basi tunaweza tukauuza mkoa wetu ukawa katika mazingira mazuri zaidi, kwa sababu hapa sasa hivi dhamira yetu ni lango kuu la biashara na la kiuchumi, tukikutana na wenzetu wa Kongo. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, na umbali kutoka hapa, kutoka mpakani ambako ni Lake Tanganyika mpaka kufika upande wa wenzetu Kongo ni saa moja tu. Kwa hiyo umbali wake ni mfupi kuliko maeneo mengine. Lakini nikizungumzia kuhusiana na wajasiriamali,